Mke wangu alikufa kwenye vita.
Pole sana. Basi mzee, tungeenda kufahamu kipi ambacho kilisababisha hadi wewe uwepo hapa Tanzania mpaka sasa hivi?
Mimi nilikimbia vita pamoja na watoto wangu, nikakimbia vita nikiwa na watoto watatu na mimi ndo mmoja, nikawa tuko watu wa.
Huwa gani mpenzi mtazamaji wa MUTEBA TV? Hii ni MUTEBA TV ambayo inazidi kukupasha taarifa pale ambapo zinazidi kutokea mahali popote. Na hapa tupo Tanzania, mkoani Kigoma, wilayani Kasulu, katika kambi ya wakimbizi ambao wengine wanapenda kuita Checheni. Bila kusahau hapa ni Mabatini. Kuna mazone na hapa ni zone ya 8 ambapo tumekuja kuweza kujua changamoto ambao wazee ambao walikimbia Kongo vita, ambapo wanatengewa sehemu haya maeneo ya Mabatini, wanaishije, wanapitia changamoto gani na maoni yao ni yapi kuhusu nchi yetu ya DRC Congo kwa vijana na pia kwa wao pia. Kama hujasubscribe, hakikisha umesubscribe, like, share na comment ili uweze kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinazidi kutoka. Ungana nami mimi ni G Chris katika mic ya siku ya leo kwenye MUTEBA TV. Asante na karibu. Naam, karibu sana. Hii ni MUTEBA TV, tunaendelea kuchukua maoni kwa wakazi wa Nyarugusu katika eneo ambalo linaitwa zone ya 8 Mabatini. Hapa tuko na kijana anaenda kujitambulisha kwa majina na mengi tutazidi kuyafahamu kutoka kwa habari yako kijana.
Nzuri, niko salama.
Unaendeleaje? Wasiokufahamu kwa majina wangependa kukufahamu kwa majina, unaitwa nani?
Yes, mi kwa majina yangu naitwa Gwadele, jina la maarufu sana Delphin, ndo wananifahamu.
Basi sisi leo tulikuja kuweza kuchukua maoni kutoka kwa wakazi wa huku ili tuweze kujua ni changamoto gani ambazo kubwa hasa mnazozipitia baada ya kutoka Kongo hadi kuja hapa Tanzania, na pia kwenye masuala ya mazingira. Nadhani mazingira ya huku ni tofauti sana ambayo tumeyaona tofauti na Kongo. Sijui changamoto gani ambazo wanazipitia sana sana kwenye masuala ya mazingira ya huku.
Kuhusu swala la mazingira, mazingira yako vile vile tu, ya sema kikubwa ni ugeni. Kikubwa ni ugeni, tumebadilisha maeneo kutoka Kongo, tuko hapa ni kwenye nchi ya watu, na kama unavyofahamu kuna sheria ambazo ni tofauti, tamaduni, kwa hiyo ni vitu ambavyo viko tofauti na nyumbani. Kwa hiyo sio kama tuko huku leo ni tuko ugenini, tunahitaji kuzoea culture za wageni, hizi asili zao na vitu kama hivyo. Yeah.
Na huku hali imekuwa kidogo ni tofauti ambavyo tunaona, maana sisi ambao tumekulia sana Kongo tumeona tofauti sana huko kuhusu swala la vijana sana sana, ambapo vijana huku wamekuwa ni watu ambao wanapenda starehe za pombe, wanapenda starehe za mziki, wanawake, lakini wanakuwa hawajitumi kwenye swala la shule, ikiwa ni tofauti na huko kwetu. Kongo tuliona sana sana watu wanajituma kwenye shule, wengi sasa hivi wanaenda mpaka jeshini. Sijui vijana wa huku kwa mfano unavyoona wewe, unavyotathmini wewe kama kijana, vijana wanafelea wapi kuwa kama vijana wa Kongo ambavyo kule Kongo tulikuwa tunaishi?
Tatizo ni mazingira ambayo tunaishi. Maeneo haya tunayoishi mara nyingi, kwanza kwenye swala la elimu mimi naweza nikapiga vita sana. Maeneo yetu haya hakuna elimu ambayo ingefanya watu wajengeke, watu wawe na elimu kubwa, kwa sababu maisha yenyewe yanaelimisha, mazingira yanaelimisha, na pia shuleni pia tunaelimika. Kwa hiyo ingelikuwa vizuri sana elimu ingekuwa kubwa, lakini ukiangalia maeneo yetu elimu ni ndogo sana, shuleni, hata katika mazingira pia. Unaona, hapa kwetu kuna mtu mwingine ameishi hapa miaka 10 hata bahari hajawahi kuiona. Kwa hiyo ni swala ambalo kielimu aliko vizuri. Ya, haliko vizuri. Kwa hiyo wangekuwa na ruhusu hata watu kutoka kwenda kutafuta elimu ya nje, hiyo ingekuwa vizuri zaidi.
Tukirudia kwenye masuala ya nchi yetu ya DRC, kwa uwepo wewe kama kijana unavyoiona nchi yetu na ambayo tumefundishwa na tumeshuhudia ni nchi ambayo ina madini mengi sana, ina misitu mikubwa, ina bahari mikubwa, lakini nchi yetu ni nchi ambayo katika nchi ambazo zinatakiwa ziwe nchi matajiri ni nchi ambayo ilitakiwa iwe namba 1 au namba 2, lakini tunavyoona nchi yetu ni nchi ambayo utajiri wake ni wa kuandikwa tu kwamba nchi ya DRC ni nchi tajiri, lakini tukiishi kwenye nchi ile tunaona kama utajiri ule hatuuoni na kila saa vita ipo. Kwa unaona wewe kama kijana unaona ni kipi ambacho serikali inapofelia au wananchi wanapofelia ili nchi ile iwe ni nchi nzuri yenye amani au na pia nchi tajiri, kwa maoni yako?
Serikali inapofelia ni kushindwa kumudu kulinda kile kitu ambacho nchi ile imepewa. Unajua hata katika maisha kawaida, we kama baba unavozaa mwanamke mzuri, lazima vijana wa kijiji watapambana kwa njia ya namna yote kumteka ule binti wamtongoze.
Ili wampate. Yeah.
Sawa, wewe mwenyewe unafahamu ni kijana.
Ya ni swala kama lile. Kwa hiyo serikali inashindwa kumudu kulinda kitu kizuri ambacho Mungu ametupatia, na ndio maana vurugu zinazidi kuongezeka kama unavyoona.
Upewe nafasi ya kumshauri rais, unamshauri kipi?
Ya kitu ambacho mimi ningemshauri rais, first of all, rais angeweka mikakati mizuri ya kuweka amani. Yaani wageni wasiwe naingia hovyo hovyo katika nchi yetu ambao hawana uraia rasmi, ama nchi ambazo hatuna uhusiano nazo wanaingia kama wanavyotaka. Ni vitu ambavyo vitazidi kuleta shida katika ile nchi. Kwa hiyo mipaka yote kwanza ingefungwa, wageni wasiingie ovyo kule ndani, kupigwe sensa, msako, wasio wote na vitambulisho watolewe, wananchi wabaki, ili mikakati ya amani ifanyike, amani irudi. Hilo litakuwa ni jambo la kwanza ambalo ni nzuri kwa kutengeneza.
Naam, hayo ni maoni kati ya vijana ambao wanaishi huku Tanzania, mkoa wa Kigoma wilayani Kasulu katika kambi ya wakimbizi hapa Checheni. Ameenda kujifafanulia kile ambacho anaona maoni yake kwenye nchi yetu ya DRC ili iweze kuwa na amani na ili iweze kuwa vizuri. Mimi ni G Chris kwenye mic, zidi kuungana nami, asante. Karibu sana katika chaneli yetu ya MUTEBA TV. Hakikisha kama hujasubscribe, hakikisha umesubscribe au kusabone katika chaneli yetu ya MUTEBA TV. Hii ni MUTEBA TV ambayo inazidi kupata taarifa pale tu ambapo zinatoka. Mimi ni wako G Chris na leo nipo Mabatini. Nikikumbusha kwamba na ripoti kutokea mkoani Kigoma wilayani Kasulu katika kambi ya wakimbizi ambao wanaita Nyarugusu Camp au Checheni. Ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu cha leo na mengi sana utaweza kuyafahamu. Tuko na baba hapo ataweza kutuambia kile ambacho anachokipitia katika kambi ya wakimbizi na mambo mengine mtaweza kuyafahamu kupitia yeye. Jambo mzee.
Jambo.
Unaendeleaje?
Nashukuru sana, niko mzima.
Ndio. Tumefika hapa tumekukuta wewe pamoja na watu.
Mke wangu alikufa kwenye vita.
Pole sana. Basi mzee, tungeenda kufahamu kipi ambacho kilisababisha hadi wewe uwepo hapa Tanzania mpaka sasa hivi?
Mimi nilikimbia vita pamoja na watoto wangu, nikakimbia vita nikiwa na watoto watatu na mimi ndo mmoja, nikawa tuko watu wanne. Na nilishukuru kwa kufika katika nchi hii, nilishukuru sana, nilishukuru kabisa.
Ya, watu wengi wangetaka kujua ni kipi chanzo ambacho kilisababisha vita, kwa sababu watu wanakuwa na awamu za vita sasa hivi. Kuna wale wa M23 ambao wanakaa kule zone ya 6, kuna wengine wanakimbia kwa sababu ya swala la vita lea Bunagana. Sijui wewe ulikuja kipindi gani?
Mimi nilikuja wakati ya vita vya Maimai na serikali.
Basi tungependa tujue changamoto ambazo unazipitia kwenye kulea familia yako na kwenye kuishi hapa ambapo unaishi.
Changamoto ninazozipitia ni kwa sababu mavazi ya watoto, lakini kula tunakula, ila ni vizuri, lakini tunatakiwa tuongezwe kula kidogo, tuongezwe kama gisi tumefurahi katika siku ya leo, maana vyakula tumeongezewa kidogo, hiyo tumeshukuru sana sisi yote.
Asante sana. Na pia tungeweza kufahamu tumeona pale kuna wheelchair, kuna baiskeli ile ya kutembelea, sijui ni ya nani?
Baskeli ile ni baskeli yangu mimi ninayoitembelea.
Ndio. Kwa hiyo unaishi na familia lakini tena uwezo wa kutembea.
Hiyo ni changamoto kwa sababu namna kutafuta sasa inakuwa kama mimi najisikia nina hali ngumu sana katika maisha yangu.
Ya, na tungependa kuweza kufahamu tatizo hilo la kutembea lilikuanza kipindi gani?
Hilo lilianza tangia sikujua, naona ni tangia utoto, sikujua kabisa.
Kwa hiyo katika makuzi yako yote umeishi ukiwa hivyo hivyo?
Niliishi nikiwa hivi tu mpaka leo, na hivi sasa nimeshakomana kwa mtu mzima.
Ya, mpenzi mtazamaji wa MUTEBA TV, hayo ni maelezo kutoka kwa mzee wetu ambaye anaishi na familia ya takriban watoto watatu. Anaishi akiweza kupambana watoto wake waweze kuishi kwenye maisha ambayo ni mazuri, lakini changamoto kwake inakuja kwamba hawezi kutembea kabisa. Jambo jambo mzee.
Si jambo.
Familia inaendeleaje?
Hatujambo kiasi.
Ya, natumai wewe ndio kiongozi wa hii sehemu ya Mabatini ambapo wanakaa walengwa wengi. Kwa hiyo nilitaka kwanza niweze kufahamu ilikuchukua muda gani hadi sasa hivi kwenye kuongoza hii eneo?
Uongozi leo tunakuwa niko na miaka 11 niko kiongozi hapa Mabatini.
Ndiyo. Basi ningependa pia kujua changamoto kubwa ambazo unazipitia kwenye kuongoza, maana tunajua watu ambao wanaishi sana sana kwenye hii eneo ni watu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo ni changamoto gani kubwa ambayo unaipitia wewe kama kiongozi kwenye kuwaongoza watu hawa?
Kwa kusema kweli, tuna changamoto ambaye ni nyingi. Watu ninaoongoza hapa, baadhi ya wengi akili iko inaumwa, ni wagonjwa wa akili. Daima wanakuwa Wakipewa msaada kadogo, haka msaada hawabakie wenyewe watapata turu ingine. Waliobakia wanakuwa na mashambulizi nyumbani, matusi, miti mikononi. Nacheka tu sema ni ugonjwa ni kuwasumbua. Wengine ni bangi, ndio hivyo.
Katika nchi yetu ya Kongo kumekumbwa na kila pakuchapo. Nadhani walio wengi huku wapo na wengi wamekumbwa na hiyo shida mpaka kuharibu akili, mifumo ya akili kwa sababu ya swala la vita. Sijui changamoto gani ambazo wewe kama kiongozi Kongo, vita ni nyingi sana. Sijui unaweza kushaurije vijana ambao wanasema kwamba sisi tutabaki Tanzania na Kongo haturudi.
Mtu anayesema vile mafikiri yake ni mafupi. Kwao na mtu ni kwao na mtu. Hapa Tanzania ni ugenini. Mkimbizi kila mara unapoitwa mkimbizi pale sio kwenu unapoishi. Lazima una matarajio kwamba kutakapokuwa kimya kwetu turudia kwetu. Wengi wanaosema sitaenda Kongo, wengi ni wale ambao waliozaliwa hapa hapa Tanzania. Wanasikia habari ya vita Kongo, Kongo ni mbaya sana, ndio wataki kama twende Kongo. Lakini Kongo si kwamba ni Kongo nzima iliyo na vita. Kuna upande una vita na upande kuna amani, ambako mtu akiamua anarudi anafanya kazi yake huko.
Basi turudi kwenye mambo ambayo yapo huku huku Nyarugusu ambao ni hapa zone ya 8 Mabatini. Ukipewa nafasi wewe kama kiongozi wa hii sehemu ya Mabatini ambapo ni sehemu ambapo kuna watu wenye mahitaji maalum, ni kipi ambacho unaweza kuchagua wewe kama kiongozi wa eneo hili ugawe kwa watu wako?
Nikipewa msaada, mfano kama vile msaada hapa, misaada inapokuja kwanza inakuja zaidi ni Wakongo walio kule Marekani, wanatumia ndugu zao hapa walioachwa hapa Mabatini. Mimi ninapofanya zoezi la kugawanya vitu sibagui. Kuna Warundi hapa, kuna Wanyarwanda hapa, kuna Wasomalia hapa, kuna wawapi hapa, kuna watu wa Kenya hapa, na pana vitu sawa sawa, sababu wote tuko wakimbizi, watu wa mahitaji maalum ndio wanakuja hapa. Siwezi kubagua.
Basi watu wangependa kujua kumfahamu kiongozi kwa majina halisi.
Majina ya kiongozi anayezungumza hapa naitwa Isimbi Kapiteni Leonard Isimbi Kapiteni.
Hayo ndo majina ya kiongozi ambaye anaongoza hapa Tanzania, wilayani Kasulu mkoani Kigoma, katika kambi ya wakimbizi eneo ambalo linaitwa zone ya 8 Mabatini, kwa watu ambao ni watu ambao wenye mahitaji maalum, sehemu ambapo wametengewa kuishi. Basi huyu ndo kiongozi ambaye anaongoza sehemu hiyo. Nadhani nini sana mpaka uwe unatembelea na vitu kama hivyo?
Ndugu yangu, ulimwengu una makubwa. Mimi huko Kongo nilipambana na watu wanaoshikilia silaha wasiojulikana watu gani, ndio walinivamia nyumbani. Basi yaliyofanyika ni kama yani nitaka kupoteza maisha.